الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا محمد عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Alhamdulillah, tukirejesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Pia tukirejesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala katujalia mpaka sasa tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tupo katika ibada tukufu ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Allah subhanahu wa ta'ala pia katujalia bado tuna afya zetu, bado tunatumia pumzi zake na bado tunatumia neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni fursa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia mpaka tumeweza kuja kutekeleza faradhi ya swala ya Ijumaa. Hizi neema na hizi fursa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sisi waumini, tunafaa turegeshe shukurani kwake, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa uchache tuseme alhamdulillah. Khutba iliyopita nilizungumzia masala zile zinazopatikana ama faida na fadhila zinazopatikana katika kumi la pili, kumi la maghfira, kumi la kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu bado tupo katika kumi la pili na ndio linaelekea kuisha kumi la pili, kumi la maghfira, tunaelekea kuingia katika kumi la tatu la itqu minan nar. Tukazungumzia fadhila zinazopatikana na jinsi gani tunafaa tutafute msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa leo tupo katika funga ya 16, tunaelekea kesho kuingia katika funga ya 17, na funga ya 17 ndiyo vita vya Badri vilisimama, ndio vita vikubwa, vita vya kwanza vya Waislamu vilipiganwa mpaka Uislamu ukasimama. Kesho ni mwezi 17 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndio ile siku ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa kwenda kupigana, na ndiyo Uislamu ukasimama, Uislamu ukapata nguvu. Kwa sababu lao si Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake kujitolea kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kupigania kilma cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, basi dini singetufikia sisi leo. Kwa sababu lao wasingepigana na Allah akawapa ushindi, basi dini singetufikia sisi. Sasa mada yangu ya leo sitaongelea vita vya Badr, bali nitaongelea kulinda damu ya Muislamu mwenzako. Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana kuitaka dini isimame, alipigana kulinda damu ya Waislamu isimwagike na watu wasinyanyaswe. Sasa mimi nitazungumzia kuilinda damu ya Muislamu na kuhifadhi nafsi ya Muislamu. Hasa nitazungumzia katika huu ulimwengu ambao sasa tupo. Nitazungumzia hasa katika huu mji wetu wa Tchundwa, mambo yanayoendelea. Jinsi gani tunafaa tulinde damu ya Muislamu, jinsi gani yafaa tuhifadhi nafsi ya Muislamu, jinsi gani yafaa tulinde mali ya Muislamu, jinsi gani yafaa tulinde heshima ya Muislamu. Kwa sababu tupo katika kumi la pili, kumi la maghfira, lakini hatuwezi kuwa tunaongelea maghfira na kuomba msamaha ili hali kuna mambo yanaendelea ambayo kwamba yanafaa yakatazwe, yanafaa watu waambiwe, wakumbushwe. Kuna mambo ambayo kwamba ni muhimu tuyaache ndiyo tupate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama tutakuwa tunaomba msamaha alafu na mambo tunaendelea kuyafanya, hatuwezi kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal mu'minuna ikhwatu.
Fa aslihu baina ahawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal mu'minuna ikhwatun, hakika ya hawa waumini wote ni ndugu. Waumini wote ni ndugu, iwe wewe ni kabila fulani na ule mwingine ni kabila lingine, lakini madamu nyote ni Waislamu, nyote ni ndugu. Yule ni mweupe, huyu ni mweusi, haiangaliwi rangi, lakini madamu nyote ni Waislamu, basi nyote ni ndugu. Allah subhanahu wa ta'ala ashatwambia innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote ni ndugu. Fa aslihu baina ahawaykum, basi patanisheni baina ya ndugu zenu pale pakitokea ugomvi, pale pakitokea ugomvi, pakitokea vita, pakitokea pasipokuelewana, basi Muislamu anafaa aingilie kati, ayarekebishe na ayasuluhishe yale mambo ambayo kwamba yanasababisha watu kupigana. Lakini sio Muislamu, si haki ya Muislamu akaona Waislamu wawili wanapigana ama Waislamu wawili wanagombana, alafu na yeye akaingilia kati kusaidia, ama yeye akakaa katika upande wa pili kusaidia upande huu mwingine. Haki ya Muislamu na sheria ya Muislamu ni kusuluhisha zile vita za Waislamu wawili wanazopigana. Umeona Waislamu wawili wanapigana, Waislamu wawili wanagombana, Waislamu wawili hawana maelewano, wewe ni uingilie kati urudishe maelewano, ni uingilie kati urudishe mapenzi baina yao, ili wapate kumtia Allah subhanahu wa ta'ala, na tupate kufuata haya maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina ahawaykum la'allakum turhamun. Baada ya kusuluhisha, kuweka usawa na kutia mapenzi na kutia maelewano baina ya Waislamu wawili, basi Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia huruma yake. Allah subhanahu wa ta'ala atatupa mapenzi yake. Allah subhanahu wa ta'ala atatupa rehma zake. Na ukisha kupata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe ni miongoni wa minal faizina. Sisi sote hapa ni Waislamu na sote dini yetu ni Uislamu. Sote hapa kabila letu ni moja, japokuwa kuna baadhi ambao makabila tofauti na sisi, lakini madamu sote ni Waislamu, basi sote ni ndugu. Na huu Uislamu umejengwa na mambo matano, lakini pia Uislamu kuna mambo muhimu ambayo kwamba yamo yanafaa yazingatiwe. Na dini ya Kiislamu ni dini ya rahma na dini ya uadilifu. Dini ya Kiislamu si dini kama hizi dini zingine kwamba tajiri anajijali mwenyewe hamjali maskini, mwenye nguvu hamjali mnyonge. Wakati wa nyuma, wakati wa ujahilia, kabla Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajatumilizwa, ilikuwa mnyonge hana haki, mwenye nguvu ndo mwenye haki, tajiri ndo mwenye haki kuliko yule maskini. Watoto wa kike wakiuliwa, wakizikwa na uhai wao, kwa sababu ilikuwa dini ya Kiislamu haijaingia. Lakini baada ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad akaja akabainisha, akaleta haki baina ya maskini na tajiri, baina ya mwenye nguvu na mnyonge, na haki za wanawake pia zikapatikana kwa sababu ya kuletwa mtume na kupatikana hii dini ya Kiislamu. Sasa hii dini ya Kiislamu ni dini ya rahma, watu kuhurumiana, watu kupendana, na ni dini ya uadilifu. Kisha pia huu Uislamu kuna mambo matano ya muhimu yanafaa yalindwe. Uislamu umekuja kuhifadhi mambo matano muhimu, na kama wewe Muislamu, mambo hao matano ni lazima uyahifadhi. Tukaambiwa jambo la kwanza ni ad-dini. Jambo la kwanza ni dini. Ni lazima kila mtu ahifadhi dini yake, kila mtu ahifadhi dini ya Uislamu. Asikubali iwe dini ya Uislamu inachafuliwa alafu yeye bado yupo, yeye amekaa anaangalia na yeye ni Muislamu. Dini ya Kiislamu kuna mtu anaipaka matope, anaiharibu. Usikubali dini ya Kiislamu ichafuliwe. Hiyo ndiyo jambo la kwanza muhimu kwa Muislamu anafaa alizingatie. Mwanzo auhifadhi dini yake, aisha kuhifadhi dini yake, ailinde dini yake, kisha ndiyo mambo mengine yafuate. Jambo la pili baada ya kuhifadhi dini, wa nafsi, watu wahifadhi nafsi. Baada ya kuhifadhi nafsi yako, uhifadhi na nafsi ya mwenzako, kama vile ambavyo wajilinda wewe usipatikane na mabaya, usipatikane na maovu, unajilinda wewe mtu mbaya asikudhulumu, basi hata Muislamu mwingine pia unafaa umlinde kama unavyojilinda wewe. Kama tulivyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu kama unavyojipendelea nafsi yako.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba vile utakavyojipendelea wewe, hata watu wengine pia wapendelee. Usiangalie kwamba huyu si ndugu yangu, huyu si kabila langu, huyu si rangi yangu. Maadamu yule ni Muislamu mwenzako, huyu ni ndugu yako, kwa sababu sote baba yetu ni Adam na mama yetu ni Hawa, sote ni Waislamu. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo kwamba Muislamu atakanawe nalo ni ahifadhi dini yake, asikubali dini yake ichafuliwe. Iwe mtu asimame asiyekuwa Muislamu aje aanze kuichafua dini ya Kiislamu, aanze kusema dini ya Kiislamu ni hivi, Waislamu ni hivi, aanze kuiharibu dini ya Kiislamu, kuipa sifa mbaya. Wewe kama Muislamu hufai kukubali dini yako ichafuliwe. Hiko ndo kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kuhifadhi nafsi, kuhifadhi nafsi yako na kuhifadhi nafsi ya mwenzako. Madamu ni Muislamu mwenzako, unafaa uhifadhi nafsi yake. Kisha jambo lingine afaa Muislamu azingatie wal akli, na akili. Mwanadamu pia anafaa ahifadhi akili. Baada ya kisha kuhifadhi nafsi, ushahifadhi dini yako na akili yako kuhifadhi, kwa sababu akili yako pia ni muhimu katika kuendeleza dini. La ungekuwa huna akili, huwezi kuiendeleza dini, huwezi kufanya jambo lolote la muhimu wala jambo lolote la sawa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa akili na amewanyima akili hayawani, kwa sababu wale pia ni viumbe, lakini Allah hakuwapa akili. Allah amekupa wewe akili, ni wewe ufikirie jinsi gani utaipeleka dini ya Kiislamu mbele, ni jinsi gani utauinua huu Uislamu, ni jinsi gani utawasaidia Waislamu wenzako. Ndio maana kulinda akili ama kuhifadhi akili. Kisha jambo lingine ni uhifadhi wal mali, na uhifadhi mali, uhifadhi mali yako na uhifadhi mali ya mwenzako. Mali yako hutaki yaharibiwe, unahifadhi na kuyalinda, basi na hata ya mwenzako pia yalinde, usiyaharibu na usiyadhuru. Ama ukamuona mtu anadhuru mali ya mtu, anaharibu mali ya mtu, alafu wewe Muislamu umekaa unaangalia, madamu si yako basi mimi siwezi kushughulikia. Hilo ni kosa. Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho atakwenda kukuadhibu. Tumeambiwa kwamba Uislamu kuna mambo matano tunafaa tuzingatie. Jambo la kwanza ni uhifadhi dini. Jambo la pili ni uhifadhi nafsi yako na mwenzako. Jambo la tatu ni uhifadhi akili. Jambo la nne ni uhifadhi mali. Kama vile unavyolilinda shamba lako, hutaki wizi waingie, hutaki watu wakuharibie, wakuibie, basi hata shamba la mwenzako madamu unaliona na umeona kuna waharibifu wameingia kuharibu, unafaa uwashughulikie, uwatoe wale wezi na uwakataze, pia uhifadhi mali ya mwenzako. Madamu ni mali ya Muislamu mwenzako, pia unafaa uyahifadhi. Kisha jambo la tano ni wal ardh, heshima. Kila mtu anatakikana ahifadhi heshima yake. Baada ya kuhifadhi heshima yako, uhifadhi na heshima mwenzako. Umejihifadhi heshima yako, hutaki kuharibiwa jina, hutaki kuchafuliwa, unataka watu wakuheshimu, na hata heshima ya mwenzako pia muheshimu na umpe heshima yake. Muislamu anafaa, kuna mambo matano ya muhimu lazima zingatie. Lakini kama mambo hayo hutoyazingatia, basi hata dini yako itakuwa ni mushkil. Itakuwa upo katika dini hueleweki, we mwenyewe hujihifadhi, huhifadhi dini yako, humuhifadhi Muislamu mwenzako, huhifadhi mali yako, huhifadhi akili yako, kisha utarajia wewe kesho ukaingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mambo matano ni muhimu kwa kila Muislamu ayahifadhi. Kisha na katika amrisho muhimu la dini ya Kiislamu ambalo kwamba dini ya Kiislamu imetuamrisha ni kumuhifadhi mwanadamu, hasa kuhifadhi damu ya Muislamu. Uislamu umetuamrisha sisi Waislamu kuhifadhi damu ya Muislamu wenzetu, na ndiyo maana leo nikachagua mada kama hii, kulinda ama kuhifadhi damu ya Muislamu mwenzako. Tusiwe tunahifadhi mali yetu na nafsi zetu tu, bali damu ya Muislamu mwenzako ni haki yako Muislamu kuhifadhi. Kuhifadhi damu ya Muislamu mwenzako isimwagwe ama isimwagike ni haki yako Muislamu kulinda damu ya Muislamu mwenzako, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Maida, anasema man katala nafsan bighairi nafsin au fasadi fil ardi fakaannama katala an-nasa jamia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema man katala nafsa bighairi nafsi, mwenye kuua nafsi pasina haki, mwenye kuua nafsi ambayo kwamba haijaua, yani ukaua nafsi ambayo kwamba haijakukosea wala haijamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha na ukaleta ufisadi katika ardhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ni kama umeua watu wote. Allah anatuambia katika Suratul Maida, mwenye kuua nafsi pasina haki, yani ukaiua nafsi bila sababu, Ukaiua nafsi bila kukukosea wala kumkosea Allah, ukaiua bila sababu kwamba wewe una nguvu ama kwamba yeye ni mnyonge, ukaiua ile nafsi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wewe ni kama wewe wana watu wote wa duniani. Na ukumbuke kuwa mtu mmoja, hiyo ni adhabu kubwa, ni dhambi kubwa. Je, ukiua watu wote? Lakini sisi imekuwa hii kuua kwetu ni kitu cha kawaida. Watu wanauana bila sababu, wamuua Muislamu mwenzako bila sababu, umuue Muislamu hajakufanyia lolote. Na sisi dini imetufundisha kuwa sisi tuhifadhi na tuilinde damu ya Muislamu mwenzetu, lakini we sisi ndio tumwaga damu ya Muislamu mwenzetu. Angalia katika vita vya Badri, Waislamu walipigana na wasiokuwa Waislamu, wakamwaga damu wasiokuwa Waislamu ili dini ya Kiislamu ipate kusimama, ili kilma cha la ilaha illa Allah ipate kusimama. Lakini leo utaona hawa hawa Waislamu badala wao ndo wainue Uislamu, wao ndo wanamalizana wao kwa wao. Iwe Muislamu muue Muislamu mwenzako, wapata faida gani? Uchukue roho ya mwenzako, utapata faida gani? Na wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala ashatwambia mwenye kuua nafsi pasina haki, bighairi nafsi, nafsi hiyo haijamuua mtu, nafsi hiyo haijamkosea Allah, ukaiua bila sababu kwamba amekukosea labda kwa sababu zisizokuwa na msingi, vitu visiokuwa na maana, ukaiua nafsi hiyo na ukaleta ufisadi katika ardhi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wewe unahesabika umeua nafsi zote ama umeua watu wote. Lakini imekuwa leo ni kitu cha kawaida, sitaona ni kitu ambacho kwamba mtu anaweza kufanya na hakuna lolote. Iwe uwe nafsi ya mtu alafu basi wewe unaishi bila shida yote, lakini ukumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuangalia. Kisha huu Muislamu ama hii Islamu, dini ya Kiislamu, lakad ja'ala alislamu, hii Uislamu umejalia damul muslimu haramun adhimun haram. Huu Uislamu umejalia ama umejalia hii damu ya Muislamu wenzako ni haramu, tena ni haramu kweli kweli wewe kuimwaga. Lakini sisi leo tunachukulia ni vitu vya kawaida. Mtu kumwaga damu ya Muislamu mwenzake yona ni kawaida, yona ni ushujaa, yona ni ufahari, yona ni ubabe, lakini hana habari Allah Subhanahu wa Ta'ala ashatwambia ukiua nafsi moja ni kama umeua watu wote. Ukimwaga damu ya Muislamu wewe ushajitia katika madhambi makubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa nguvu Waislamu, alipa nguvu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akashinda vita vya Badri, ndiyo mpaka dini leo imetufikia. Lau ile vita vya Badri watu wangeshinda, Waislamu wangeshindwa, dini isingetufikia sisi, dini ingekoma wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mpaka dini leo imetufikia sisi ni kuwa Waislamu wamepigana kilima cha la ilaha illa Allah kisimame, kilima cha la ilaha illa Allah isimame. Lakini sisi wenyewe ndio tumalizana sisi kwa sisi. Hawa sio kuwa Waislamu watafanya nini? Iwe Muislamu anamuua Muislamu mwenzake, asiyekuwa Muislamu atatufanya nini? Wasiokuwa Waislamu, Mayahudi, wao wanataka kutumaliza sisi Waislamu wapate kutawala dunia, wapate kutupelekesha sisi Waislamu vile wanavyotaka wao, watuletee sheria zao za kikufaru wanazozitaka ili Waislamu wafuate wamkufuru Allah. Lakini sasa kama washaona njia kwamba Muislamu na Muislamu wenyewe wanamalizana, kwa wao ni rahisi kutumaliza. Huyu asiyekuwa Muislamu akiona Waislamu wana umoja hawezi kutumaliza, kwa sababu anajua Uislamu mwanzo, Waislamu ni watu wenye nguvu, Waislamu ni watu mashujaa. Allah amempa Muislamu ushujaa na amempa Uislamu nguvu, na Muislamu hana uoga. Lakini imekuwa zote hizo tulizopewa na Allah, ushujaa, nguvu, kutokuwa na uoga, tunakuwa tunazitumia kwa Waislamu wenzetu. Iwe kisa wewe Allah amekujalia una nguvu, una ushujaa, una uwezo, huogopi, basi wewe ndio kumdhuru Muislamu mwenzako. Kisa ni nini? Kisa kwamba familia yenu ina uwezo, kisa wewe una nguvu, kisa hizo ulizozitumia hazihuwezani nazo. Tukumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuangalia, na tukumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi kila atakayechukua nafsi ya Muislamu mwenzake tutakwenda kuadhibiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tutaingia motoni milele. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu muslim ala muslim haraman damuhu wa maluhu wa ardhuhu, kila Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni haramu juu yake yeye damu ya Muislamu mwenzake. Mtume anasema Muislamu ni haramu kwa Muislamu mwenzake kumwaga damu yake, wa maluhu, Na kuharibu mali ya Muislamu mwenzako, wa ardhuhu, na kuharibu heshima ya Muislamu mwenzako. Iwe wewe hujali, wanamwaga damu vile unavyojisikia wewe, unafanya vile unavyojisikia wewe, ni kwamba hata hakuna serikali inaweza kukufanya kitu, ama serikali kukushika jua utaka siku ya kwanza, siku ya pili ushatoka, kwa sababu muna uwezo au muna nguvu. Lakini ukumbuke mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah hatoangalia nguvu yako wala hatoangalia uwezo wako. Wewe leo duniani jifanye una nguvu, jifanye una uwezo, lakini kumbuke kesho ukienda kuonana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah hatojali zote hizo, kwa sababu Allah kesho ndo atauliza ni nani mfalme wa leo. Hiyo siku itakuwa hakuna rais, hakuna gavana, hakuna mfalume, hakuna yoyote. Mfalme itakuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama yeye ndo atakuwa ni mfalme na yeye ndo kusema. Kwa hivyo ambao kwamba wajiona wao ni wababe, wao wana uwezo, wao wana nguvu, wana ushujaa, hawajali kumwaga damu za watu, hawajali kuharibu mali za watu, hawajali kuharibu heshima za watu, lakini mkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuangalia. Na sio kwamba Allah hawezi kukuadhibu, lakini Allah alichukua ahadi, ummati Muhammad hauadhibiwi hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuangalia tu, lakini atakwenda kukuadhibu kesho mbele ya Kiyama, mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umma zilizopita ilikuwa ukikosea unaadhibiwa hapo hapo, mkikosea kaumu nzima inaadhibiwa, mnaharikishwa nyote. Lakini ummati Muhammad, kwa sababu ni umma wa kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ametupa fursa sisi, hatuadhibu hapa. Ametupa fursa mwenye kumkosea arudi kwake, atubie, amuombe msamaha. Lakini iwe wewe unafanya ufisadi katika ardhi, unamwaga damu za Waislamu wenzako, unaharibu mali ya Waislamu wenzako, unaharibu heshima ya Muislamu wenzako, halafu bado hujarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukumbuke kesho utakwenda kutiwa motoni na utaingia motoni milele. Kisha pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutuhatarisha ama kutuhadharisha akasema, man katala muslim bi ghairi alhaqi, ule ambaye kwamba ataua Muislamu pasina haki, yani ukamuua bila sababu, kisa labda amekukosea, sababu zenyewe hazieleweki, mtu amekutukana ama mtu amekunyima kitu, ama Muislamu ama Muislamu mwenzake kwa sababu amemnyima bangi ama amemnyima sigara ama amemnyima pesa ama labda anamdai amechelewa kumlipa, ukamuua Muislamu mwenzako kwa sababu zisizokuwa na msingi, basi ukumbuke utakwenda kutiwa motoni milele na hautotoka tena. Hakuna hesabu kwamba wewe Muislamu kwamba utatiwa motoni kisha utatolewa ingie peponi. Hiyo sababu hiyo hakuna. Madamu umeua nafsi ya mwenzako bila haki, pasina ruhusa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaiua nafsi ya Muislamu mwenzako na hukurudi kwa Allah ukamuomba msamaha, ukutubia kwa Allah ukamwambia Allah akusamehe kwa lile ulilolifanya, ukumbuke utaingia motoni milele. Na moto wa akhira, moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwamba ni kitu tunaweza kukifafanua tukakielezea moto uko hivi, moto uko hivi, yani katika akili ya mwanadamu ukafikirika kwamba ni moto kwamba ukiingia utachomeka namna hii. Moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni moto ambao kwamba huwezi kuupigia hesabu. Tumeambiwa motoni kuna milango saba, moto wa kwanza ni watu hao, ni sawa, lakini moto wenyewe huwezi kuupiga tarubini ama ukauelezea kwamba motoni utachomeka namna fulani namna fulani, uchungu wake uko namna fulani. Adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kali, kwa sababu moto wa duniani huo ambao kwamba tunaona ni moto, ukishika nyumba ama ukimchoma mtu unamchoma ngozi mzima, kesho akhira ni kama ile tete moja, ile kijitete kimoja cha katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio moto wa duniani. Na moto huu sisi ndio tunaona ni moto wa kisawasawa. Sasa je, fikiria moto wa kesho wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwaje? Na Allah shatwambia kuni za kesho katika moto wa naru jahannam ni sisi wanadamu ndo tutakuwa kuni. Sasa hutaki kuwa kuni wewe, ni ufanye amali swalihati, urudi kwa Allah, umuombe msamaha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yote, iwe umeua, iwe umemshirikisha, iwe umemwasi Allah, umezini, umetukana, yani umefanya dhambi lolote, madamu utarudi kwa Allah kisawasawa, kikweli kweli, ukarudi kwa Allah ukamuomba msamaha kikweli kweli, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukubali, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie sisi waja wake, Tusikate tamaa na rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mimi nimedhulumu basi Allah hawezi kunisamehe, mimi nimeua Allah hawezi kunisamehe, mimi nimemshirikisha Allah hawezi kunisamehe, mimi nimezini Allah hawezi kunisamehe. Allah anasamehe madhambi yote, lakini madamu utatubia kwake. Na toba ni kuna masharti yake. Toba yako kukubaliwa ni mpaka utekeleze masharti matatu. Sharti la kwanza ni uliache lile kosa ulilolifanya. Kama umeua uache kuua, umezini uache kuzini, umedhulumu uache kudhulumu, umemshirikisha Allah uache kumshirikisha Allah. Hiyo ndio sharti la kwanza. Ukisha kuacha, ukitekeleza sharti la kwanza, kisha ujutie lile kosa ulilolifanya. Umejutia kwa Allah, ya Rabbi, mimi nimejutia kwa hili nililolifanya, ya Rabbi, silirudi tena, sitofanya tena. Ukajutia lile kosa ulilolifanya, hilo utakuwa umetekeleza sharti la pili. Sharti la tatu ni uadhimie kwamba hutolirudia tena lile kosa ulilolifanya. Ya Rabbi, nakuahidi kwamba sitorudia tena hili kosa nililolifanya leo. Basi ukitekeleza masharti haya matatu, toba yako itakubaliwa. Haina haja kwamba labda ukeshe msikitini siku mzima uwaleta astaghfirullah astaghfirullah, haina haja hiyo. Toba ni utekeleze masharti matatu tu. Ukisha kutekeleza kisawasawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakubali toba yako, hata kama umemuasi namna gani, hata kama umefanya maasi namna gani, madamu umerudi kwake na ukatubia kwa masharti hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataikubali toba yako. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutuhamasisha na kutuambia na kutuhadharisha juu ya huyu mwenye kutukua nafsi ya mwenzake akasema, la zawalu dunya ahuna inda Allahi min katli rajul muslimin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuangamia dunia hii, dunia kuangamia ni rahisi sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kuuliwa mtu mmoja ambaye kwamba ni Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kuangamia dunia, dunia nzima Mwenyezi Mungu akaiangamiza, ni bora ama ni rahisi sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko mtu kuchukua nafsi ya Muislamu mwenzake. Angalia, ukumbuke mpaka Mtume anasema hivyo, ni ukumbuke kwamba hili jambo ni haramu kwetu sisi na adhabu yake ni kali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba dunia kuangamia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni rahisi kuliko huyu Muislamu kuuliwa pasi na sababu. Lakini leo imekuwa vitu vya kawaida, mtu kuwa yuona ni kitu cha kawaida, kinichezea kidogo takumaliza mara moja. Yaani tunaona gani hii kuwa ni kitu ambacho kwamba ni simple tu, kwamba ukisha kumpiga mtu panga ama ukisha kwenda kumroga mtu ukamdhulumu amekufa basi. Sio basi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuangalia. Na kumbuke sote hapa tuna malaika tutembea nao wawili, Rakibu na Atidi. Ukifanya mema uandikiwa, ukifanya ovu uandikiwa. Utakapokwenda malaika uko na wewe, lile utakalolifanya unaandikiwa. Usione basi kwamba umefanya ndo limesaulika. Haliwezi kusaulika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa wewe ni urudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, umuombe msamaha, utubie kikweli kweli, utubie kisawasawa, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala aikubali toba yako. Lakini angalia sana vijana wanainukia sana, wanainukia sasa, hasa mabarobaro, eji ya miaka 20 na kuendelea, 18, 20, 25 mpaka 30. Angalia mambo wanayoyafanya. Wanachukulia kudhulumu ni kitu cha kawaida, kuua ni kitu cha kawaida, kumuibia mwenzako ni kitu cha kawaida. Wanachukulia ni vitu simple tu. Watu wanapigana, Waislamu kwa Waislamu, miji kwa miji, mitaa kwa mitaa. Kivuli, ukiangalia ukichunguza sababu ni gani? Hakuna sababu ya maana yenye kufanya watu wapigane ama watu wauane. Mwenye kuuliwa ni yule ambaye kwamba amemshirikisha Allah, anamshirikisha Allah na hataki kutubia, anafanya shirki wazi wazi, yeye ashaamua kwamba yeye ni kufuru, ni kufuru tu, huyo ndo anafauliwe. Mtu amekuja anataka kukudhulumu mali yako, unafaa ujilinde. Asiokuwa Muislamu anaharibu dini ya Allah, unafaa upigane naye, ulinde dini ya Allah. Lakini sio sisi tunamalizana sisi kwa sisi Waislamu, alafu wasiokuwa Waislamu watafanya nini? Sisi tunachukulia ni vitu vya kawaida tu, tunachukulia ni vitu ambavyo kwamba ni simple. Mabarobaro, mabarobaro, hili ni lenu na wahusia nyinyi mabarobaro. Wajua kitu vingine wewe mwenyewe pia unafaa ufikirie. Kama wewe hujijali, tujali hizi familia zetu, tujali wazazi wetu, mababa zetu na ndugu zetu. Yule utakayemdhulumu ama yule utakayemuua, ukumbuke yeye pia ana jukumu kama wewe. Yeye pia ni kijana kama wewe, anategemewa. Yeye pia ana wazazi, yeye pia ana wadogo zake wanamtegemea.
Lakini iwe sisi hatujali kwamba una nguvu mmalize mwenzako, ukumbuke umeacha kovu katika familia yake. Huenda mamake alikuwa anamtegemea, huenda mke wake alikuwa anamtegemea, huenda watoto wake walikuwa wanamtegemea, lakini usijali hilo, ukajifanyia ndo basi, ukajifanyia vile unavyotaka. Ukumbuke Allah atakwenda kukutia motoni na hautotoka tena milele. Kisha jambo lingine, unafaa ulinde heshima yako na heshima ya wazazi wako. Wajua sisi tunachukulia vitu ni simple. Tukimwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukafanya makosa tukachukuliwa kwenye serikali, mzazi atatoka mbio kwenda kukutetea wewe kijana wake usiende kufungwa. Sasa kuna tofauti ya mzazi mwenye uwezo na mzazi asiyokuwa na uwezo. Mzazi mwenye uwezo atakwenda kumwaga pesa, utatolewa, lakini asiyokuwa na uwezo ndio pale askari atamwambia nini? Tumia mwili wako ni mtoe kijana wako. Yaani wewe barabara uko tayari mzazi wako aende akatumue na kafiri, kafiri aende akamzini kwa sababu apate kukutoa wewe. Ukumbuke tunaharibu heshima za wazazi wetu, kwa sababu haya mambo yapo hutokea na nishayaona. Mzazi yuko tayari akauze mwili wake kwa sababu mwanasi peke kotini, mwanasi aende kufungwa, aende ampe kafiri mwili wake. Kafiri kama huyu ana maradhi, ampe mamako, mamako aje ampe babake, babako nao aende akausambaze. Ndio pale maradhi yanaenea ovyo ovyo. Kwa hivyo kinachotakikana ni kuwa tulinde dini yetu, tulinde heshima zetu, tulinde mali yetu, tulinde nafsi zetu na nafsi za Waislamu wenzetu, ndio Uislamu wetu utakuwa na nguvu. Lakini bila mambo hayo, tukijifanya sisi ndo hatutaki kuelewa, sisi ni wababe, ukumbuke dini yetu tutaiangusha na sisi wenyewe tutamalizwa, na kesho tutakwenda kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ahifadhi damu za Waislamu na ahifadhi miji ya Kiislamu na ahifadhi vijana ambao kwamba ni Waislamu wamejitolea kwa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ahifadhi nchi ya Irani, aipe nguvu, aipe na ushindi, na ahifadhi miji yetu yote, aipe usalama na amani na mapenzi, watu wapendane. Mpaka hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.